Kwenda kuangazia miaka 21 mpaka 27 ambao ndio mwisho wa wewe kuwa mtu wa kufanya makosa. Miaka 21 mpaka 27, wengine tayari wamemaliza masomo na wapo makazini. Sasa kuna kipengele ambacho watu wengine hawajajua katika umri huu. Ukishafika miaka 27 unatakiwa uwe aidha umeolewa au umetulia unasubiri kuolewa. Wewe sasa tena sio msichana wa kujiweka kila saa wajipiga picha, wajiweka kwenye mtandao wa kijamii. Umebinuka kiuno, umebinuka mgongo, kuna waume za watu unatembea nao, kuna vijana wengi mtaani unatembea nao, wewe umegeuka, umekuwa fuska, hutaki kusali. Ukija mtu kukuchumbia unamwekea sababu nyingi, wataka gari, wewe huna, mzazi wako pia hana gari, wewe unaweka mahari za hali ya juu, kisha wakosoa watu, huyu anapoa nene sana, huyu ni mweusi sana, huyu hanifai, kwa hadhi yangu nimesoma mimi na degree na CPA, huyu hajajua, hajasoma vizuri, hanifai, familia yake sio muhimu, ya kwako pia sio muhimu saa zingine, lakini ni nani hasa amesema wewe ni bora kuliko mwingine? Kwa sababu unataka kutukumbusha katika Surat Bakara, Mwenyezi Mungu alipomwambia Ibilisi amsujudie Adam, Ibilisi alikataa, akamwambia mimi siwezi kumsujudia Adam kwa sababu mimi umeniumba na moto na Adam umemuumba kwa udongo, siwezi kusujudia mtu wa namna hii mimi. Basi Mwenyezi Mungu akakasirika sana, kisha akamfukuza Ibilisi, akamwambia marufuku nisikuone. Naye akamwambia Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi katika siku ya mwisho nitakuja na wafuasi wangu wengi sana miongoni mwa kizazi cha huyu. Kwa kujiona bora, kujiona wewe upo juu kuliko mwingine, kuishi katika hali ya kutakabbar ni hadhi na ni tabia ya shetani Ibilisi. Sasa wewe utakapoingia katika mrengo kama huu, umekaribisha ushetani katika maisha yako, umemkaribisha Ibilisi katika maisha yako. Sasa kama wewe unataka kuwa Ibilisi, alhamdulillah. Lakini kama unataka kuwa mtu hasa mwenye mustakabali wa maisha yake, unapaswa kufata ambayo umefundishwa na kuelekezwa. Lakini pia ikiwa katika wakati huu wewe ukafanya kosa la kuwa single mother, utafanya nini? Nikupe tu taarifa nzuri kwamba katika kipindi hiki maisha yako wewe hayajaisha wala hayajaribika. Wewe bado na nafasi kubwa sana ya kufanya mabadiliko katika maisha yako, kwamba kosa lako la kuwa single mother kwa mtoto mmoja halitojirudia ukawa single mother kwa mtoto wa pili, kwamba utasubiri Mwenyezi Mungu akukuletea riski, utaolewa. Na katika kipindi hiki kama wewe ni single mother, utaweka jitihada na nguvu zako zote kuhakikisha kwamba wewe unajikwamua kiuchumi, kwamba hutakuwa na njia yoyote ya wewe au mwanao kudhalilika wakati mnatafuta huduma. Ndo hawa sasa tunawasikia sasa hivi wanawake wapambanaji nini. Wewe unatakiwa uwe kama hawa, usiweke kichwa chako chini isipokuwa kwenye kulala tu, na usijiweke hadhi yako chini isipokuwa kwenye kumwomba Mola wako tu, pale ndo unapotakiwa kunyenyekea, lakini sio katika haya maisha. Kukosa ni kwa mwanadamu na hakuna mtu yoyote ambaye yeye hajakosa. Sasa wewe ambaye katika umri huu wewe ndo unazini na waume za watu, wewe ndo upo mbio mbio kwenda kwenye makumbi ya starehe, unataka pombe, wewe habari yako ni mbaya zaidi kuliko huyu aliyefanya makosa akawa single mother. Laiti utashtuka mapema ukaona kwamba maisha haya sio ya kwako na yanakufaa, itakuwa ni bora kwako. Lakini pia sikiliza watu ambao wamefanya makosa kama ya kwako, na pia wakati unasikiliza habari zao za kukosea maisha, pia pale jifunze kwamba kutokana na hii hadithi yao walionipa mimi nimejifunza nini? Je, mimi nitabadili nini kuhusu maisha yangu? Lengo na sababu ni kuhakikisha kwamba makosa walioyafanya wao na wewe huyafanyi makosa haya, ni kuhakikisha kwamba wewe unakaa vizuri katika maisha yako.
Wewe unakuwa mtu ambaye unaaminika katika jamii.